So yesterday got a bit heated as we had our morning conversation about you determining when your wife is going to go home to see her parents. Oh, that guy talked badly. And there was a guy who called in, is evidently a father. Oh, he was breathing fire. Here he is.
Listen to me, Maina. That man is mad. Tell him to go to hell and marry the devil, because the devil doesn't have the father or mother.
Absolutely.
You cannot tell a child that she should not go and see her parents at home. My daughter remains my daughter forever until I'm dead. Let me tell you, when you disagree with my daughter in your home, let me tell you, my door and my house is open for my daughter to come back home and continue with life. Let me tell you, she cannot be chased like a dog and because I have given to you, and then you mistreated her. Umemfukuza, hata mimi nimfukuze ati kwa sababu nilipeana kwa sababu ya ng'ombe tano, ng'ombe tatu, sita. Go to hell.
Ah, Kiao.
Umesikia vile amepanda huyo dota yake kichwa mapembe za nkole.
How?
Can you imagine marrying the daughter of that gentleman?
He's just saying what every father wants to say. And let me tell you, this is where your beef with your fathers-in-law come in. Because you go and treat his daughter like crap and you think it's your right. It's just that they've been decent enough not to bring it up to your face.
That is the way your father can spoil you mpaka huwezi oleka. Do you know that? Amekuonyesha mapenzi mpaka now you want someone who looks like your father, who behaves like your father. Atatoka wapi? This is your husband. Hi.
So even if he's your husband, you're supposed to just stay there and be
At times you need to know the difference. Huu ni hapa ndio baba anafika, hapa ndio mzee anaingilia. Sio husband. So kubehave ni kama baba yangu atanitetea na alisema nikiolotwa hivi kidole nirudi. There's a house.
Listen to me, Maina. That man is mad. Tell him to go to hell and marry the devil, because the devil doesn't have the father or mother.
Absolutely.
You cannot tell a child that she should not go and see her parents at home. My daughter remains my daughter forever until I'm dead. Let me tell you, when you disagree with my daughter in your home, let me tell you, my door and my house is open for my daughter to come back home and continue with life. Let me tell you, she cannot be chased like a dog and because I have given to you, and then you mistreated her. Umemfukuza, hata mimi nimfukuze ati kwa sababu nilipeana kwa sababu ya ng'ombe tano, ng'ombe tatu, sita. Go to hell.
Hey.
Akia.
What do you have to say about that gentleman? And I think all fathers should be like him. Your daughter cannot be mistreated. She comes to report to you and you say, go and sort out your problems with your husband. And you can see she has been beaten. Stand up for your girls. Stand up for your daughters. They remain your babies until you leave this earth.
Hey. Why?
It's your flesh and blood. And your priority number one.
So utaolewa lini? She needs to know now she's not a daughter, she's someone's wife. Huh.
So the role of a father ends when she marries.
There's some point you need to know baba yako alifika pale because even him is married to your mother.
Even him, he's got a wife.
Yes. Hai?
0711 046 105 is my number.
There's a way unaweza hata Brenda wangu namwambiaga, there's a way unaweza panda pembe msichana wako akuwe hawezi oleka. And that's a problem. Will you marry her as the father?
My short code is 22494 if you want to contribute via SMS.
Right? Akikuja na hiyo attitude ya baba yangu atanitetea, I can go back.
But it's true.
Hiyo ni attitude mbaya sana. Unaambiwa utarudishiwa tumbuzi twako tumekonda. Here are you?
Kwanza huyo anakaa kukurudishia pesa na Mpesa. Yeah? Yeah?
My fan page on Facebook is open for engagement. So are my Twitter handles at It's Maina Kageni at Classic 105 Kenya. The hashtag is Maina N King'ang'i.
Hey.
If you are to choose between your man and your father, who do you go for? There was a conflict. Who takes priority? So we are talking about when her father is like this.
Listen to me, Maina. That man is mad. Tell him to go to hell and marry the devil. Because the devil doesn't have the father or mother.
Absolutely.
You cannot tell a child that she should not go and see her parents at home. My daughter remains my daughter forever until I'm dead. Let me tell you, when you disagree with my daughter in your home, let me tell you, my door and my house is open for my daughter to come back home and continue with life. Let me tell you, she cannot be chased like a dog because I have given to you, and then you mistreated her. Umemfukuza, hata mimi nimfukuze ati kwa sababu nilipeana kwa sababu ya ng'ombe tano, ng'ombe tatu, sita. Go to hell.
Ah, Kiao. I stand up and I totally support fathers like those. Your girl has got to have backup. She cannot be at the mercy of one person. That's madness.
Hey.
We continue our morning conversation. This guy called in yesterday, breathing fire.
Listen to me, Maina. That man is mad. Tell him to go to hell and marry the devil. Because the devil doesn't have the father or mother.
Absolutely.
You cannot tell a child that she should not go and see her parents at home. My daughter remains my daughter forever until I'm dead. Let me tell you, when you disagree with my daughter in your home, let me tell you, my door and my house is open for my daughter to come back home and continue with life. Let me tell you, she cannot be chased like a dog because I have given to you, and then you mistreated her. Umemfukuza, hata mimi nimfukuze ati kwa sababu nilipeana kwa sababu ya ng'ombe tano, ng'ombe tatu, sita. Go to hell.
Ah, Kiao.
Can you imagine that father ameenda kukutana na baba, alafu the daughter ampigie amwambie umemslap? Hizo ni calamity mbili. The things that father can do to you, even from the tone, bila anaongea hivi. Hi. You marry the daughter in fear. You are afraid.
Girls, doesn't that reassure you when you hear your father can speak like that?
Na anaweza rudishia mtu tu mbuzi twake na tung'ombe mara moja.
Mateo saying, my daughter remains my daughter forever. Yes, this man is high on stuff, some stuff.
Hai.
She's your daughter, but she's now my wife, under my rules and regulations, living under my roof, not yours. Mind your own business. Ha, Kiao.
Hiyo ni vita.
Mwerore Drogba Embryo saying, kwani ng'ombe zilikuwa za nini? Father-in-law aachane na kwangu, ako na kwake.
Amesema atarudisha uto tung'ombe twako, unafikiri ule kwa maana atakurudishia ugonjwa Na pesa.
Na pesa kwa M-Pesa. Purity Ngethe is saying, Maina, my dad always advises us as his daughters that when we get married and a man mistreats us, turudi nyumbani, hata tufukuza kwetu.
Haya, sikia.
That's very good advice. You need to know that your father's got your back through and through.
These fathers are spoiling their daughters.
How?
Unasikia akiwa overempowered aje? Overempowered. Hai.
At It's Maina Kageni at Classic 105 Kenya. My hashtag is Maina N King'ang'i. What's going through your mind right now?
Good morning, Maina.
Morning.
Captain Kale.
Yes, Captain.
Msalimie mwalimu.
Amesalimika.
Okay. Amesema the son-in-law should go to hell.
Yeah, go to hell.
Huyo mwanaume kwanza, hii hasira yote kwanza alikuwa amenyang'anywa kamati ya kake. Asituletee feelings on a national radio, Maina. He's just the father, not the owner of the daughter now. His ownership for the daughter was cut off When I paid the dowry.
Okay.
And I don't even blame, I should stop blaming this ladies, Maina. Kama wazazi wanaongea vile yeye anaongea. That is the worst advice I've ever heard from a father, from a parent. He can as well marry the daughter. Na nipatie mahari yangu. Nitatumia kununua Jameson. Ama I as well pay the dowry for another woman. He's the one to go to hell. Not us as a son, not the son-in-law. Yeye ako na bibi. Huyu msichana si bibi yake. Huyu msichana amekuwa bibi yangu. And even the Bible states clear that the daughter or a lady gets us out of her father's house na anaenda kwa bwana yake, and they become one. And the husband is the head of that house.
Okay. Thank you.
Yeye anataka, what does he mean by that? I wish to meet that man face to face na niambie mimi hiyo nyefu yake anasema hapo. Asijifanya kuna hasira mingi. We can teach him and toe the line. Aache umama. He is the one who is being controlled. Amekaliwa na bibi yake, hata hajui kenye anasema hata on national radio.
Thank you. Okay. Hello.
Hello, vipi?
Hello, poa.
Hey, hizo masharti bwana haifai. Huo bwana hafanyi vizuri anavyoongea bwana. Itakuwa hata siku hizi mpaka tuogopa kuoa wewe.
Eh.
Da, ana makali. Sasa niambie kama naishi na binti ya mtu alafu babake mkali hivyo. Tena wakati anarudi nyumbani atamuoa, atamtimizia.
Eh. Mhm.
Ah, sileteza ovyo bwana. Ah, mimi siketi na binti wa hivyo wewe. Tena pale itaketi kama vita sasa.
Eh.
Hiyo vita hapo hakuna ndoa tena. Nilipopatana na binti yake hakuwa sawa, hakuna mahali tuliketi naye tuwe na mapenzi na binti yake tena, navyoishi asije kwangu kuniambie, kwani yeye mwenyewe hajaoa?
Sawa. Ashaoa mama yake.
Sasa ashaoa mamake, na yeye haambiwi na babake vile ataishi naye.
Hii.
Asiletee upuzi bwana, mwambie kama sivyo, mwambie amchukue yeye akae naye.
Asuletezi auti.
Asiletee bwana, eti anapandisha pandisha hapo, atashuka, mwambie.
Atule.
Atashuka.
Eh.
Sasa atashuka pia, tuleteza ovyo bwana. Sasa hatutaoa basi, kama ni hivyo, mtu aketi na binti yake, kama hataambiwa vile anataka anafaa akae naye.
Hii. Hii.
Mwenyewe ujifanya mkali utafikiria punda. Asiletee upuzi bwana. Shinda vyema King'ang'i na Maina wewe.
Shinda vema. Asituleteza ovyo huyo. Apanda atashuka. Haki ya
Woo, woo.
Eh?
Guy, the temperature here is like 2,949 degrees Celsius.
Hai.
What's going through your... We continue our morning conversation. Oh, this guy has caused a storm up in here.
Listen to me, Maina. That man is mad. Tell him to go to hell and marry the devil, because the devil doesn't have the father or mother.
Absolutely.
You cannot tell a child that she should not go and see her parents at home. My daughter remains my daughter forever until I'm dead. Let me tell you, when you disagree with my daughter in your home, let me tell you, my door and my house is open for my daughter to come back home and continue with life. Let me tell you, she cannot be chased like a dog because I have given to you, and then you mistreated her. Umemfukuza, hata mimi nimfukuze ati kwa sababu nilipeana kwa sababu ya ng'ombe tano, ng'ombe tatu, sita. Go to hell.
Absolutely. That guy is to me dad of the year. Cannot leave your daughter at one man's mercy. And you know how they are. Gomashiado. Oh, Twitter is on fire as well. Twitter guys are just going ridiculous. They've ogopad that man. Buster boy, you're saying, let somebody try and tamper with my daughter in the name of his wife. You'll see fire. Hey. Shida Maina saying, Kenya inataka wanaume kama hao. To those who always thought walioa slaves. Amen. Mwalimu Kamiti Mureu. You see, Maina, if she left her parents and came to me, the father does not have control over her whatsoever. Period. Kama nataka bintie, basi amchukue. Hey. Sheila Bahati is saying, the best dowry to give is to make one's daughter happy.
Expensive to those to most who don't afford. At It's Maina Kageni at Classic 105 Kenya. My hashtag is Maina and King'ang'i. What's going through your mind right now?
Morning, Maina.
Good morning.
How are you?
I'm fine, thank you.
Now, kudos to that mzee who called about his daughter.
Yeah.
That's what every man should be like.
Yes.
Defend your child to death.
Yeah.
Now, Captain Caleb just called, and I wonder which planet he lives in.
Mm. Yeah. Yeah.
First and foremost, it's not the Bible that says a woman will leave. It says it's a man who shall leave his parents and cleave to his wife.
Yes.
Not the woman, but the man.
Yeah.
Secondly, I would like to know what dowry is all about.
Yeah.
Is it about appreciation or is it about purchase?
Acquisition.
Because they are talking like it's about purchase. It's like you're purchasing a woman. She's not an item.
Exactly.
No, it's a handover.
No. She's a partner. In fact, she comes to you as a partner, not as an item you purchase.
Yeah, the cows, just to take you back, the cows are a reminder now you have been taken over.
Oh, no.
So
That is a token of appreciation to the girl's parents. That's my understanding of dowry. It's not a purchase. So you need to clear your mind on that.
There's a change of guard.
Because once you go to a woman's parents and you're claiming that you're purchasing her, then you miss the whole purpose of marriage. Because she comes to you as a partner, King'ang'i. She doesn't come to you as a subordinate or as your doormat.
That's exactly.
She's coming to you as a partner, please.
Exactly. Shika Kayamba.
Yeah, thank you so much, Maina, and have a blessed day.
Thank you very much, my dear, and you have a blessed weekend, huh?
Hizo
You too. You too. Bye.
Hizo ng'ombe zikipewa baba yako is a change of guard. Is a handover. Don't wait for another handover notes.
Huh.
Change of guard.
Hello, Classic 105.
Hello, Maina, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mzima.
Niko mzima kabisa.
Aking'ang'i hapo.
Niko hapa tu nasikiza tu.
Oh, uko poa.
Niko freshi.
Sasa tunaishi nyakati zile si za ukoloni mambo leo. Kila mtu ako na uhuru wake.
Eh?
Maana hata hao wanaongea hivyo, kesho na wao ni wazazi.
Eh.
Wao watakubali watoto wao wafanyiwe hivyo, wanataka watufanyie sisi.
Ebu muulize hiyo swali, King'ang'i.
Ina maana mzazi wangu akinilea, alikuwa ananilea akijua ni nini anafanya, basi si angeniacha kunilea.
Eh.
Kama nitaenda nipate shida huko nirudi na yeye akuja nifukuze kwa ajili ya zile mbuzi mbili alipewa, alinilea nini? Kunilea kule alinilea kunatosha hizo mbuzi mbili?
Hapana.
Hebu piga hesabu ya kulea mtoto mpaka kwa mzaa umemlea amefika mahali amefika, kweli atatoka hizo mbuzi mbili ama hata mbuzi 10 atatoka?
Hapana.
Kwa hivyo tunaishi nyakati za uhuru, si zile za ukoloni mambo leo. Tulikuwa ukifukuzwa ukifika kwenye unaambiwa usilale, rudi kwenye umeenda, umetoka. Sasa hivi kila mtu ana uhuru wake.
Baba yako alikwambia aje?
Sasa babangu hawezi kunifukuza ukweli. Babangu hawezi nifukuza. Kwanza babangu alifukuzaga mimi wa sister yangu na panga. Alimtoa na panga kwa kwamba
Alifukuza bwana ya sister yako?
ndio na panga Maina, na sisemi hivyo nikidanganya, na panga.
Haki yao.
Ilibidi anyenyekee na sasa apewe tena. Jamani, na kifua kwa ajili ya sukari kilo 2. Kilo 2 inatosha kulea mtoto.
Hapana.
Tena wao unasahau hiyo ni huyu. Je, kesho si wewe? Maana hata wao wanazaa, ina maana hawana za kuzaa. Wao wanazaa. Kwa hivyo leo ni babangu na kesho ni yeye. Kwa hivyo hata mimi nitafika mahali nimwambie hehe, ile ulinifanyia ndio hii inarudi, maana duniani hapa pa inalipishwa, sio mbinguni.
Ni hapa hapa.
Usifanyie mwingine mabaya ufikirie eti ndivyo hapa hapa inalipishwa hapa na iendaje mbali. Maana hata wewe ni mzazi, yeye ni mzazi kwa sasa hivi na wewe ni mzazi wa kesho. Hata Mkikuyu anasemaga ndũngĩaga gwa gũthiĩ na wage kwanyu.
Exactly.
Kwa hivyo akiniletea nyofu nyofu na mimi narudi kwetu, maana ndiko nilitoka.
Kwenyu ni wapi?
Usitake kujua kwetu ni wapi, kwetu ni Matungu. Kwani
Sawa.
Asante.
Kwani kwetu kuna ingiliana wapi na hiyo topic?
No, ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Hey.
Huwezi kosa mahali pa kwenda na ukose kwenu.
Sawa sawa. No problem.
Kwa hivyo ukienda mahali uone basi usiongee, utarudi kwenu.
Okay, no problem.
Ukifukuzwa kwenu dunia ni kubwa. Hey, kuolewa ni tikiti ya mbinguni.
Kuolewa sio tikiti ya mbinguni, sawa sawa eh?
Na sasa
Sawa.
Thank you. Haya.
Endelea kuwa na umang'aa. Now let me ask you, because kila mtu akipigwa anaenda kuambia baba yake, okay? The ladies wale wanapiga mabwana zao, eh? So, niende nikaambia mama yangu pia. No. Why do you see it like ni kama ati, because even men are affected here. Kiguswa hivi kidogo unaenda unaleta baba yako anakuja na panga. Kunimaliza.